Mchezo umetamatika bwana. Simba anaondoka na alama 4 kwenye michezo miwili iliyopigwa hapa uwanja wa CCM Kirumba. Alama 1 dhidi ya Azam, lakini pia alama 3 dhidi ya Geita Gold. So far so good. Mechi mbili alama 4 kwa Simba sio kitu haba.
Tunamshukuru Mungu. Unajua tulikuwa tuko maeneo ya ugenini kanda ya Ziwa. Tumekuja katika mechi zetu zote nne tumeambulia pointi 10 baada ya 12. Sio haba. Huu ni mpira, mpira una mambo mengi. Hii kama ni vita mnapigana, lakini Mungu ametujalia tumepata pointi 10. Kwa hiyo sio mbaya kwetu, tunashukuru Mungu. Tutaendelea tena, tutamwangalia kila ajaye atapigwa. Sisi tulijua tu huyu Geita amekuwa kama pweza. Unajua pweza unavyomkamata, ukimpiga piga pweza, baada ya muda analainika, alafu baadaye unamkaanga unamla. Ndio ilivyokuwa huku. Siku zote tunasema usungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndio utapata naye tabu, lakini kwa kuwa huyu mdogo na alama 3 tulizitaka, basi tumezipata, tunashukuru Mungu.
Bwana Mzaramo, kabla ya mchezo mlionekana kujiamini sana kwamba mchezo wa leo mnaenda kukishusha kile kipigo mlichokishusha kule Tabora, lakini mambo mpaka dakika ya 82 Baba Kara anakuja kuokoa jahazi. Mioyo ya wana Simba kwanza moyo wako kwanza ulikuwaje?
Unajua tunasema kwamba nzua ulonge nzua dizua. Aha, ukiwa unacheza ngoma basi uangalie na jua ili usije kuchelewa kuondoka. Ndio ilivyokuwa huku. Magharibi inafika na sisi tunahitaji kuondoka, basi tumeondoka na alama 3. Kwa hiyo hatukuchelewa kuzipata, na tulijua tu sisi Simba wakati tuna nani yoyote atakufunga. Ufundi wa Benchika, tunamuita engineer, aliangalia nifanye hesabu gani na gani ili niendelee kuwapushi. Kweli tuliwapushi, tuliwafunga. Kipindi cha kwanza Kanuti amekosa karibuni magoli 4, lakini inategemea kwenye mpira. Wakati mwingine unaweza ukakosa sehemu ya wazi, wakati mwingine ukafunga sehemu ngumu. Kwa hiyo tunashukuru huyu mtu amelala, tunaangalia nani anayokuja, tunajua tunamaliza naye JKT, Polisi JKT, basi naye tukachukua alama 3. Tukizunguka sasa upande wa pili ndo tunasema sasa kila aliyojifanya mjanja mwanzo anakuja kuumbuka. Matumbi kasema kila mkanyatamai kunungu kolwayo, kila atakayekanyaga mavi basi hunuka kisigino chake. Kwa hiyo tunapokuja mzunguko wa pili tutakuja kivingine, na kama unaona Simba ina kikosi kipana, kila mchezaji unamuona bora, unaangalia unamtoa Clatous Chota Chama, unamuona anaingia Luis Miquissone, lakini unamtoa Sadio Kanouté, unamuona sasa anaingia mtu kama Baba Sall. Ina maana kila mchezaji anayotoka huyu mzuri, huyu mzuri, Saido mbele. Hii ndio ubora wa timu, inakuwa hivi. Kikosi chetu sio kama cha wengine, kauka nkuvae. Hicho hicho utakachokipanga ndio kitakusaidia, lakini sisi tuna kikosi kipana. Mwalimu alivyoenda Zanzibar alifanya rotation kubwa ya wachezaji, akaweza kumjua huyu ni mchezaji wa aina gani, huyu wa aina gani. Naamini kabisa hata wale utawaona kina Saleh Kalabaka, lakini Ladack Chasambi watakuja kufanya makubwa. Kwa hiyo wavute subira tu, wapambane kwenye mazoezi. Tuna hakika hapo mbele mbele, baada ya kuwa chiriku mzee tushamkamata kwa chenga, basi na hakika na wao sasa wataanza kuonyesha walichonacho.
Mzaramo, umepita pita lakini kwenye mitandao huko na watu wanatupiana majini.
Nimepita pita, nimeona majini na nini na nini. Unajua siku zote ngoma ya mtoto haikeshi. Alafu maneno maneno mwisho wa siku yatakuja. Tunayaona. Nimemuona leo Kumbahenga akimuandama. Maana nimemuona Kumbahenga akimuandama aliyokuwa yule ambayo naye alikuwa anatingisha mpaka manyonyo. Umeona? Kwa hiyo akimwandama nimeyaona. Naangalia tu, lakini itafikia hatua sasa na sio. Unajua siku zote Kumbahenga anajulikana. Siku zote vita vya panzi furaha ya kunguru. Sisi tunawaangalia tu sasa, waache wadonyoane. Kwa hiyo ikifikia nani sisi tunadonyoa tunaweka kwetu. Kwa hiyo huu ndio utaratibu ambao uliopo.
Wanasema Babacar Sarr mliyekuwa mnamhitaji kwenye usajili ndio huyo anacheza leo.
Akuanza hapa.
Abubakar Sarr alikuwa Zanzibar, alikuwa yuko vizuri, lakini umemuona alivyokuja anafanya vitu vikubwa kabisa. Fitness, miguu iko vizuri, anapokonya mipira lakini anashambulia, unamuona akipiga pasi, pasi ina mwendelezo, lakini anakaa bado. Kwa hiyo huyu ndo bado, unajua akucheza kidogo, ana msimu wa kucheza. Kwa hiyo anavyokuja ndo anakuja kuwa fiti zaidi. Sasa huu moto ndo kwanza umeanza kufufuka, yani unauona moto unafuka. Sasa ikija kuwaka utawaunguza wengi. Nikwambie ukija kuwaka utawaunguza wengi. Si timu yetu unayoiona hii, tunategemea msimu huu lazima tuwe na makubwa. Hao wana Simba wote unaowaona wa kanda ya Ziwa wanajua fika kwamba Simba msimu huu atachukua ubingwa, na mnawaona kabisa ndugu zetu wana alcohol kila siku kama unavyoona hivi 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 hivi, bila mwamuzi kufanya jambo basi hawapati matokeo, lakini Simba tunapata matokeo na waamuzi wanatunyonga. Sasa huu sasa ndo wakati wa waamuzi waangalie kitu gani wanachokifanya. Umeona? Kwa hiyo sisi tunakuja, hatutaki mwamuzi atupendelee, hachezeshe haki ili mradi tuweze kupata matokeo ya haki. Hatutaki sisi dhuluma. Ukiwa na dhuluma timu yako lazima iwe na, yani iwe na mikosi. Kama unavyoona mikosi inakuja kwa wenzetu, mara wanagombana wenyewe kwa wenyewe, mara hivi. Hayo ndo yali.